Jamani, hebu ifike sehemu tuache watu waishi maisha yao. Okay? Ifike sehemu watu waishi maisha yao kabisa, kwa sababu hii itapelekea watu kupata depression. Eh? Haina haja ya kumlazimisha mtu awe na mtu fulani kwa sababu alimsaidia kitu fulani. Yeah, we appreciate, tuna appreciate support ya watu waliompa, pia Watanzania wamempa support, lakini suala la kumkandamiza mtu awe na mtu fulani kwa sababu alimsaidia in one way another, this is not right. And I'll tell you why it's not right. Kwa sababu huku tutapeana depression. Hebu mwacheni dada watu apumue, mwacheni mtoto watu apumue, hebu mwacheni, kwa sababu nyie hamjui alichopitia jamani. Si tulikuwa nje tumelala mchana usiku wa manane tunakoroma korokoro, yeye hatujui kama alikuwa analala, maana kule mnavyojua ndugu yangu wanalala mchana saa 9, hatujui kitu alichopitia. And then ukimwona mtu mwenyewe she's trying, anajaribu, anabadilika. Mnaona siku hizi ni kama kuna kitu ana process, she's trying to grow up. Lakini sasa mbona sisi hatuwaambiagi muwe na kina nani kwenye mahusiano? Tusikandamizane. Mwisho wa siku mnataka mtu afe, umsikie asubuhi dada watu kafa, ndo hapo tuseme maskini maskini. Haya, je, kama huyo kaka wa watu kwenye mahusiano usiku alikuwa anakuja na chungu anamfanyia shekeno shekeno maepe, bado mnataka awe naye? Kwenye swala la relationship, mwache udada afanye mambo yake. Hebu mwacheni, mwacheni, amepitia mengi, hebu mpeni space kidogo, ajitafute, ajipate, arudi sawa, alafu muongee naye. Sasa hivi tena mnataka kumpa depression ya mahusiano. Kwa nini hujawa naye? Kwa nini hujawa naye? You guys mnajua kwenye swala la mahusiano kuna mambo 720. Eh? Mahusiano yamemshinda Esma, mahusiano yamemshinda Zailisa jamani, mahusiano yamenishinda mie. Mnakuja tena tusipeane depression. Hebu mwacheni. Me I know I'm talking as a mother. Mi naongea kama mama. Mwacheni huyu mtoto kwanza apate muda. Depression na haya makorokoro yanakuja kibao. Mkisikia kagongwa labda na gari au kafa kwa pressure, labda hapo mtafurahi, lakini tusifikie huko bwana. Afu wengine unaweza kukuta ni wanawake, kuwa naye, kuwa naye, ah, tababua mtu kofi fucking.